Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Mko sawa kusikiza hii story? Na ule sasa anaenda. Wewe naye ni kama ng'ombe tu.
Ma Gen Z mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao ma Gen Z wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo.
Nitawapaka kisirani mpaka muone. Kwani nyinyi ndio mtakuwa mkiua tu kila saa? Ai, what? Umbwa wewe.
Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, oh story, Kasongo, Zakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Zakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Zakayo ndio aliona, Mungu alimtembelea. Sasa wewe hujakuwa Zakayo, utatembelewa na Mungu namna gani?
Nthĩ ĩno ti monas. Ndĩkathelwa nĩ mathĩna, tikaeka ũwaa, tikaeka ũkw'a, tikaeka ũthelelwa, tikaeka kũĩma, tikaeka kwalw'a, nginya mũthenya wa mũminũkĩlyo. Eka ũthi kũtwaya mũvoyi pisa sya syana, ngũa sya mũsee. Wĩkua ngũa sya mũsee ũtwae kwa mũvoyi. Na mũsee waku ndekwĩnũka matukũ aa. Nĩnene thĩna wake. Asifiwe Bwana. Ndondete ngũa syake ilĩ. Ila ngũa ilĩ. Kulukulu. Kosokoso. Ili kaka kanisa kambiwe nĩ mwana ngũkũ. Mwana ngũkũ ananda MBC, na ambia yake va yote. Ayĩta Fellowship Church of God, come and experience where life is. Kwani kwa vandu veke ku? No, don't tell us lies. In the way faithful, lakini, na ala mwĩva, if you don't go to a church, start going on Sunday. Ndinakwĩa mũke kwa Catholic.
Mkate nauza 200, chukua mkate. 200, customer, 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 mkate tu 200 tu. 200, 200, 200, Kawangware 200, 200, Dandora, Dandora 200, 200, mkate moja 200. Lete 200, lete 200, hakuna change. Hakuna change. Lete 200, 200, 200 kwa mkate. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa mkate, mandazi, na hakuna change. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa, aya, ilikuwa ngapi kweli mandazi? Oh, lete. Lete.
Lete wewe. Sha stori zako hizo. Na mjatoa sadaka unajua? Haiya. Hii sio sadaka hii. Eh? Lete. Si uniweke hapo kwa kutrade, nauza mikate kwa kanisa.
Kahawa, majani chai na maziwa. Mambo ngapi? Mimi naanza hiyo kazi sasa Januari.
Kuna watu wako kwa TV wananirecord. If you try me, mtakulana wenyewe. Mtawapaka kisirani mpaka muone. Kwani nyinyi ndio mtakuwa mkiua tu kila saa? Ai, what? Umbwa wewe. Unajikufisha hapa. Lakini waokovu ni watu wa story tu. Nilikuwa pale nimekaa, nikaona hiyo vile wanahojiwa, nikaambia mama nihesabie. Nikamwambia wacha niwape tikiti. Hawakuniomba, lakini nasikia ndani yangu mtu ameokoka jana na ni malaya, tikiti watatoa wapi sasa? Nikasikia tu niwapatie. Wewe uko hapo, wapendwa wandugu, mtoleeni Mungu. Usitoe, kaa na pesa yako ununue Panadol. Mpaka saizi wewe ni wa magendo, waokovu ni wa magendo, waokovu ni waongo. Mungu atakaaji kwako? Atakaaji kwako? TV ulinunua ni ya wizi, unajua ni ya wizi. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Hii mang'otore hii mnawekelea hapa. Salimia mtu mwambie change. Mwambie tuhame hiyo nyumba. Kisima kimoja hakiwezi kutoka maji mara mbili. Eh? Kisima kimoja, ati wewe ndio naenda kufanyiwa operation na wewe ndio unahubiri habari njema. Hakuna. Hakuna hiyo. Hakuna. Mimi sikuangalii hizi nguo uko nazo. Ninajua ukiamini neno langu. Huyu mwenyewe anahubiri hapa, huyu alikuwa hustler kama wetu. Hata alikuwa zaidi yako, alikuwa mwanafunzi. Akaja akanisikiliza, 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 akanisikiliza. Mimi mwenyewe nikamwambia wewe simamia. Akasimamia ma HBC. Siku moja akatoa pesa yake after amekaa, namwachia kanisa, nikaenda Jerusalem mwaka 2. Aje achukua hata sumu ni moja. Moja, sadaka ni yeye anachukua, zinapelekwa. Mpaka nimtumie mimi mwenyewe 10 ama 5. Niliporudi Nairobi akaenda kwanza akapewa gari na mtu, hiyo gari akaniletea ni yake first fruit, kwao hakujapelekwa gari. Kisha akaenda amesave save pesa zake akatoa 900,000. Hata nikaona kama ako na wasimu, maana mimi niko na pesa sasa, huyu ndio mdogo. Akasema kwetu hakuja kuwa na mtu ana pesa kama hizi, nimesema nilete.
Good.
Ni wewe utajiumba kwa Mungu. Mimi nitakuagusha agusha hapa tu. Hakuna ingine mimi najua zaidi ya hapo. Ni wewe utaji connect kwa Mungu.